Mheshimiwa mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili ni kuonyesha hali halisi vile tumeshuhudia mabadiliko makubwa katika chama cha ODM. Ni pigo kubwa kwa kiongozi ambaye hajathibitishwa na chama cha ODM kuwa kiongozi halisi wa ODM, Oburu Odinga, na mwenyekiti Gladys Wanga na Junet Mohamed. Ni pigo kubwa kwao baada ya Edwin Sifuna kurudishwa katika wadhifa ambao alikuwa anashikilia kama katibu mkuu wa chama cha ODM kupitia baraza la vyama humu nchini. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Nitakueleza moja kwa moja, naomba tu ukaweze kunifuatilia. Sasa iko hivi, kulingana na gazeti la kenyans.co.ke limeweza kuchapisha na kusema hivi: Political Parties Tribunal dismisses case challenging Sifuna's ouster as ODM Secretary General. Yaani baraza la migogoro ya vyama vya kisiasa humu nchini limeweza kutupilia mbali kesi inayopinga kuondolewa kwa katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna. Sasa iko hivi, nitakueleza kabla nizame kwa undani. Nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu kwa unyenyekevu uweze kusubscribe kwa kubonyeza kitufe ambacho kimeandikwa subscribe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sasa iko hivi, karibu nikueleze kwa kina. Naomba tu uweze kunifuatilia. Tarehe 11 mwezi wa pili mwaka huu wa 2026, NEC ikaenda ikakaa, yaani kamati kuu ya taifa ya chama cha ODM. Oburu Odinga alikuwa, Gladys Wanga alikuwa, Junet Mohamed alikuwa na viongozi wengine ambao wanaimba two term Linda Ground. Wakaamua kufukuza Edwin Sifuna kama katibu mkuu wa chama cha ODM na nafasi yake wakamkabidhi Catherine Omanyo. Wakasema sasa kwa sababu yeye alikuwa naibu katibu mkuu, yeye atakuwa anashikilia. Sasa ni kaimu hadi kufikia sasa. Sasa iko hivi, Sifuna akaamua akaenda akawashtaki. Sifuna akaenda akasema, mbona mnaniondoa? Lazima mtaona. Sasa kimeumana. Akaamua akaenda mbele ya baraza la kutatua migogoro ya vyama vya kisiasa humu nchini. Sasa uamuzi umetolewa leo kupitia baraza hilo la kutatua migogoro ya kisiasa. Baraza hili limeweza kutupilia mbali kesi hii ya Edwin Sifuna alipeleka pale. Wameamua, wamekaa kesi ambayo inapinga kuondolewa kwa Edwin Sifuna. Sasa wameamua leo hivi. Sasa kaimu mwenyekiti wa baraza hilo ambaye anaitwa Gad Gathu amesema ya kwamba Sifuna aliwasilisha kesi ya kupinga kuondolewa kwake mbele ya baraza hili, lakini kosa ni moja tu. Sifuna alienda kwao moja kwa moja, yani alienda direct pasipo fuatilia hatua zile ambazo ni halisi. Wakasema utaratibu lazima ufuatwe, hawawezi kushughulikia kesi hii ya Edwin Sifuna ambayo inapinga kuondolewa kwake. Sasa wakasema, Sifuna, rudi kwa ODM, wewe ndiye katibu mkuu, enda mukae Mzungumze mupate suluhu halisi kule ndani, kwa sababu hamukuwa mumetofautiana, kwa sababu hamukuwa na kikao vile inastahili. Kwa hivyo Sifuna atarudi ODM, nafasi yake ipo pale, wakae na akina Oburu Odinga, wale ambao wanakaa, wale ambao wanashughulikia migogoro kule ndani kwa chama cha ODM kabla ya kuenda kwa baraza ambalo linashughulikia migogoro ya vyama vya kisiasa. Kumaanisha wamerudisha Sifuna ofisini, waende wakae pale chini wazungumze na ODM. Meanwhile, hii inamaanisha nini? Sifuna anaendelea kuwa katibu mkuu wa chama cha ODM. Baraza hili halikuamua kwamba afukuzwe. No, walimrudisha aende wazungumze na hawa ambao walienda wakakaa NEC ama kamati kuu ya taifa katika chama cha ODM kumuondoa. Sasa ni pigo kubwa kwa sababu akina Oburu Odinga, Gladys Wanga walikuwa wanatarajia akina huyu mwingine anaitwa aje huyu? Junet Mohamed. Walikuwa wanasubiria Sifuna afukuzwe. Sasa wamepata habari kwamba lazima atarudi kwao wazungumze. Meanwhile, Sifuna anaendelea kuwa katibu mkuu wa chama cha ODM. Sasa nataka tuchanganue kwa undani. Mbona Sifuna anaandamwa ili kuondolewa katika wadhifa ambao anashikilia? Number 1, alikataa kuimba two term. Najua baada ya serikali hii jumuishi kuundwa, Sifuna alikuwa katibu mkuu wakati huo hadi sasa. Yeye ndiye aliandika mkataba wa makubaliano kati ya mwenda zake hayati Raila Odinga na William Ruto. Anaelewa ni kipi ambacho alikiandika pale. Kwa sababu anaelewa, yeye akasema mimi siwezi kuimba two term, zile 10 point agenda lazima zishughulikiwe kwa sababu zinalenga mwananchi wa kawaida, ndio niimbe two term. Akakataa. Na hawa sasa Gladys Wanga, Junet Mohamed, Oburu Odinga wanasema wanataka power. Wakasisitiza two term, two term. Ndio maana wakakosana. Sasa haya yote yakasababisha tuwe na mirengo miwili katika chama cha ODM. Linda Ground na Linda Mwananchi ya Edwin Sifuna, na mumeona vile anajaza ikilinganishwa na mikutano ambayo ni ya Oburu Odinga. Na sasa kesho kitaumana tena. Tuko na mikutano miwili ya ODM. Sasa tupo papa hapa. Kesho tunawaletea hadi picha kuwaonyesha vile itakuwa. ODM ya Oburu Odinga, Junet Mohamed, Gladys Wanga wakasema watakuwa na NDC, lakini baadaye wakagundua wameenda kinyume na sheria za chama. Mwenye anastahili kuitisha NDC ama National Delegates Convention, yani mkutano ambao unahusisha wajumbe wa kitaifa wa ODM, mwenye anastahili kuitisha kikao hiki ni Edwin Sifuna, na Edwin Sifuna ametuondokea, akulinda mwananchi. Sasa tutabadilisha tuwe na Special Delegates Convention, yani SDC, ili tuzungumze mambo yetu. Hamna elections, hakuna chochote ambacho kitafanyika pale. Na Edwin Sifuna na Linda Mwananchi wakaamua wakasema ya kwamba watakuwa na mkutano mkabala wakiwa na SDC, na yeye atakuwa na People's NDC, yaani mkutano wa wajumbe wa kitaifa kwa ODM, haswa wale ambao, yani mkutano huo unalenga wa Kenya, People's NDC. Sasa kesho kitaumana tena. Kwa hivyo Sifuna ni katibu mkuu wa chama cha ODM, amepata nafuu ya muda. Acha waende wazungumze, tutawaletea habari ni kipi ambacho kitafanyika. Kufikia hapo mtazamaji, ndipo nahitimisha ama natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Lakini ikiwa hauja subscribe na kupembeleza uweze kusubscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishwa na kuandika kwa subscribe. Tutakadi kule kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV tumeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Sambaza hii kanda kwa group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen, let's meet in the next video. Bye bye.